Ni rasmi sasa, kiungo mkabaji wa timu ya taifa ya DR Congo Doxa Gikanji amethibitisha kumalizana na uongozi wa Simba juu ya kujiunga na timu hiyo, huku akisema kuwa kuna asilimia kubwa ya yeye kujiunga na Simba mara baada ya kumalizika kwa michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN ambayo bado inaendelea kufanyika nchini Kamerun. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama bado huja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa unataka unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Basi tunaambiwa mrithi wa Mkude athibitisha kumalizana na Simba ambaye sasa rasmi unaambiwa kiungo mkabaji wa timu ya taifa ya DR Congo Dr. Gikanji amethibitisha kumalizana na uongozi wa Simba juu ya kujiunga na timu hiyo, huku akisema kuwa kuna asilimia kubwa ya yeye kujiunga na Simba mara baada ya kumalizika kwa michuano hiyo ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani wa ligi za ndani yani CHAN ambayo bado inaendelea kule nchini Cameroon. Gikanji ambaye ana umri wa miaka 30 anakipigia katika klabu ya DC Motema Pembe inayoshiriki ligi kuu ya DR Congo kwa sasa mchezaji huyo yupo katika kambi ya timu hiyo ya taifa nchini Cameroon. Akizungumza na Talent Online TV moja kwa moja kutoka Cameroon, Gikanji alisema ni kweli yupo katika mazungumzo na Simba ambayo yamefikia sehemu nzuri, na kama yataendelea kuwa hivyo basi atalazimika kujiunga na Simba mara tu baada ya kumalizika kwa michuano ya CHAN. Anasema nimefanya mazungumzo na Simba juu ya wao kunihitaji, tayari tupo katika mazungumzo ambayo kwa kiasi kikubwa yamefikia pazuri. Kama tutafanikiwa ama kama tutafanikiwa kwa upande zote mbili, basi mara baada ya kumalizika kwa michuano ya CHAN basi itanibidi nije Tanzania moja kwa moja kujiunga na Simba, alisema kiungo huyo. Aidha, usajili wa kiungo huyo ndani ya Simba ni ishara tosha kuwa viongozi wa timu hiyo hawajaridhishwa na kiwango cha kiungo mkabaji Tadeo Lwanga ambaye inasemekana kuwa anaweza akaachwa mara baada ya kuwasili kwa kiungo huyo. Pia ikiwa ni ishara kuwa Jonas Mkude anatakiwa kujipanga kwa kuwa wanacheza nafasi moja. Walipofuatwa viongozi wa Simba kuhusu suala hilo hawakuonyesha mwitikio wowote hadi tukaweza kuingia mitandaoni. Lakini pia na upande mwingine tu ni kukumbusha kwamba Mkude aliweza kuomba radhi. Ni kwamba aidha Jonas Mkude juzi jana jioni aliamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi wana Simba wote kwa kilichoelezwa kuonyesha utovu wa nidhamu na kufikia hatua ya kusimamishwa kazi. Anasema naitwa Jonas Mkude, napenda kuomba radhi kwa wanasimba wote. Tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwanasimba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Na mimi wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki mtanielewa na mtanisamehe, alisema Mkude. Na pia habari hiyo tuliweza kukusogezea pia, nadhani uliweza kama unatufuatilia basi ulikutana nayo hiyo. Bwana, kutoka Talent Online TV niseme asante kwa wale wote ambao mmesha subscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Pia kuna habari hii kuhusiana na Samatta na Ozil, mambo yakoje? Hebu tuitazame nayo. Habari njema kwa mashabiki wa Fenerbahce ya Uturuki na wafuasi wa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta Samagol ni kutua kwenye klabu hiyo kwa superstar wa Kijerumani Mesut Ozil ambaye alifanya makubwa kwenye ligi ya Ujerumani Bundesliga, Hispania La Liga na England EPL. Ipo imani kwa Watanzania Samatta anaweza kung'ara zaidi Ozil akitua Fenerbahce kutokana na uwezo alionao kiungo huyo katika kutengeneza nafasi za mwisho. Kote alipopita alikuwa mfalme wa asisti. Tujikumbushe kidogo tu, wakati akiwa Ujerumani na klabu ya Werder Bremen msimu wa 2009-2010, Ozil alitoa tunzo ya kuwa mchezaji aliyetengeneza mabao mengi zaidi 17. Alimzidi Zvjezdan Misimovic wa VfL Wolfsburg kwa asisti 2 tu. Lakini ndani ya msimu huo wa ligi kuu Ujerumani Akawa kiungo bora wa msimu ndani ya mwaka huo 2010. Alienda Afrika Kusini kwenye kombe la dunia akiwa na Ujerumani, alitoa tena tunzo ya mtoaji asisti bora akitoa 3. Ozil alionyesha ni balaa kwenye upigaji pasi za mwisho hata akiwa Hispania na Real Madrid alitoa tunzo hiyo 2010, 11, 11, 12, 12 na 13. Hata alipokuwa na Arsenal huko England na alitoa tunzo hiyo mnamo mwaka 2015 16. Star A. Sasa tuangalie mifumo mitatu ambayo anaweza kuwaunganisha Ozil na Bwana Ali Samatta. Je, anaweza kuendelea na kile alichokuwa akikifanya Ujerumani, Hispania na England? Atakuwa shujaa nyuma ya mabao ya Samatta? Twende sawa. Tukianza na mfumo wa 4-2-3-1 ni kwamba katika michezo mitano ya hivi karibuni ya Fenerbahce, kocha wa timu hiyo Erol Bulut ameonekana akitumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1. Samatta ndiye anaonekana kuwa mshambuliaji wa mwisho na ameonyesha kuwa kwenye kiwango bora tangu atoke majeruhi, kwani ametupia mabao mawili kwenye michezo miwili iliyopita. Kwa mfumo huu bila shaka langoni anaweza kuendelea kucheza Bayindir, huku mabeki wakiwa Aziz Substituted, Novak, Tisserand na Sagare. Viungo wa kabaji ni Luis Gustavo na Tufan. Kazi itakuwa kati ya viungo watatu wa nyuma ya Samatta kwenye mfumo huo wa 4-2-3-1. Mmoja kati ya Picas, Valencia na Thiam anaweza kuanzia bench ili kumpisha Ozil ambaye ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia au kushoto. Pia anaweza kumtumia kama namba 10, yani anacheza nyuma ya Samatta. Lakini pia kuna mfumo wa 4-4-2, na hapa ni kwamba kwa mfumo wa 4-4-2 ambao Fenerbahce walikuwa wakiutumia wakati Samatta akiwa amejeruhi, huku akicheza Papis Cisse na Mame Baba Thiam ambao wote ni raia wa Senegal, unatoa nafasi kwa Ozil kucheza akitokea pembeni au kuwa mmoja wa viungo wakati, lakini pia anaweza kucheza mbele ya na Samatta. Eneo ni eneo ambalo Ozil amekuwa akifanya vizuri zaidi, hivyo itambidi kocha Bulut kutumia kiungo mmoja mkabaji ili kumpa nafasi fundi huyo wa Kiujerumani. Mara kadhaa Bulut amekuwa akipenda kuwatumia viungo wawili wakabaji ambao ni Gustavo Tufan au Judas Yundas, au anaweza kuamua kubadilika kwa kutumia mfumo wa 4-5-1 akiwa na lengo la kuwa na viungo wawili wakabaji, lakini mbele yao akicheza Ozil pia kuathiri nafasi ya mawinga pembeni, huku mshambuliaji akisimama peke yake mbele na kusubiri mambo kutoka kwake. Mfumo wa 4-3-3. Kabla ya kocha huyo kutumia mfumo wa 4-4-2 na 4-2-3-1, alikuwa muumini wa mfumo wa 4-3-3 ndio ambao alikuwa akiutumia mwanzoni kabisa mwa msimu kabla ya kubadili maamuzi na kuachana nao. Pengine anaweza kurudi kwenye mfumo huo kutokana na uwezo wa Ozil kwenye kikosi chake. Namna ambavyo anaweza kuingia kwenye mfumo huo ni kwa kutokea pembeni kati ya washambuliaji watatu wa mbele, lakini namna nyingine ni kuwa kati ya viungo watatu nyuma ya watatu wa mbele kabisa kwenye ya ushambuliaji, wakati wenzake wawili wakiwa na jukumu kubwa la kukaba. Anaweza kupewa jukumu moja tu la kutengeneza nafasi za mabao. Kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada, ila kama ndo mara ya kwanza kabisa huende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu inakomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram account yetu kumbuka kule ni Talent Online TV kwa habari za mastaa zinazo trend kupitia social medias mbalimbali. Basi hakikisha unatufollow kule, pia ni masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Ni Sport Hit, chao.